10,000 kutoka Baringo Kusini, kaunti ya Baringo wanatarajiwa kupata maji tena, na hii ni baada ya ufufuzi wa bwawa la Chemeron ambalo lilikuwa limekauka miaka kadhaa tangu kutengenezwa kwake mwaka 1986 na hayati Rais Daniel Moi. Mwaluse Meshak na taarifa hiyo kwa kina.
Watu na mifugo eneo hili wanakumbwa na changamoto za uhaba wa maji. Ardhi hii imekauka, ishara tosha kuwa dalili ya maji haipo tena kwa shughuli za kilimo. Kwa sasa lipo tumaini kubwa kwa zaidi ya familia 10,000 zinazotegemea bwawa hili la Chemeron, Baringo Kusini. Serikali ya kitaifa imewekeza shilingi milioni 100 kukarabati bwawa hili kwa kuondoa matope ili kulipa sura mpya tena.
Hii damu imetusaidia sana, imetusaidia kwa mifugo, imetusaidia kwa ukulima, na tangu ilipoanza kusilt tulianza kupoteza kwa wingi, tulipoteza mazao.
Bwawa hili la Chemeron lilitengenezwa mwaka 1986 na hayati Rais Daniel Moi kwa lengo la kuinua utosheleshaji wa chakula eneo la Baringo. Ila kadri miaka ilivyosonga, bwawa hili lilizidi kujaa matope kufuatia shughuli za kilimo eneo hilo. Ufufuzi wa bwawa hili utaweza kunyunyuzia shamba zaidi ya ekari 5,000 kwa mujibu wa mkurugenzi wa Kerio Valley Development Authority.
My plea to the farmers is that even as the government donates these seedlings, please, we need to be the same to be taken care of and ensure that in the next maybe 3.5 years.
Ni usemi ambao umetiliwa mkazo na mbunge wa Baringo Kusini Charles Kamuren.
My people in Baringo South, Baringo is known because of the floods of Lake Baringo. This is another way of stopping the water to Lake Baringo. This is a solution. Secondly, matters security.
Hii itazuia maji na barabara tukitengeneza itakuwa mzuri, mashule tukitengeneza itakuwa mzuri, hatutakuwa na flooding tena. Na tulikuwa uchumi yetu.
Hata hivyo, wakazi wa Chemeron wameomba kukumbatia miradi ya upanzi wa miche na matunda ili kuzuia mmomonyoko wa udongo ambao ndio chanzo kikuu cha matope kujaa kwenye bwawa hili. Mwaluse Meshak, TV47.